Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuhakiki IMEI. Mimi huwa nafundisha taratibu pole pole ili uweze kunielewa na uweze kuwaelekeza na wenzako pia siku nyingine. IMEI ni namba ya simu, utambulisho kwenye upande wa mawasiliano. IMEI huwa hazifanani kwa kifaa na kifaa. IMEI inasaidia sana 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 kupita kiwango. Sasa ipo hivi, moja kwa moja ukinunua simu inabidi utumie IMEI yako kuweza kuconfirm kama IMEI ni sahihi pamoja na simu yako, kwa sababu IMEI ni usalama wa simu na simu feki huwa IMEI haifanani nazo. Sasa ili kuhakiki kuna option hivi. Cha kwanza unaingia kwenye simu ya kupiga, mimi hii hapa. Hapa unaweza ukapiga nyota reli 06 reli, itakuletea hizo hapo. IMEI yako ya kwanza ni hii hapa, ya pili ni hii hapa. EEID, hii ni serial number. EEID ni kama unatumia eSIM ina support kwenye simu yako. Hii inaonyesha hapa eSIM ina support. Umeona inaonyesha eSIM ina support hiyo hapo moja pamoja na hizo hapo. Sasa hapa napiga okay. Hapo nikupa tu nakuonyesha mfano wa hiyo kodi. Sasa moja kwa moja unakuja unarudi mwanzo, naingia kwenye setting ya simu. Setting ni hii hapa. Naingia kwenye setting ya simu. Moja kwa moja nashuka chini taratibu mpaka kwenye sehemu pameandikwa about phone. Nadhani unaona paona hii hapa about phone. Umeona, nitakuja nitaingia hapa kwenye about phone. Nitaangalia hapa, hizi ni taarifa zangu. Nitashuka chini, nitafika hapa kwenye sehemu pameandikwa status information. Moja kwa moja nitaingia kwenye status information. Baada ya status information utaona kuna sehemu pameandikwa pa kwanza SIM card status, cha pili IMEI information, cha tatu EID. Mimi nitaingia kwenye IMEI information. Nadhani unaiona hapa IMEI information, nitaigusa hivi. Umeona itakuja hapa, umeona itakuwa imeandikwa hapa juu, imeandikwa IMEI, hapa chini tena imeandikwa IMEI. Umeona hii hapa. Baada ya hapa utaikopi hii IMEI yako. Ukishaikopi IMEI yako utarudi mwanzo kabisa kwenye browser. Baada ya hapo utaingia kwenye mfano, utaingia hapa kwenye Brave. Mimi natumia hii. Baada ya hapo hapa nitacheki IMEI check, nadhani umeiona imeicheck.com, IMEI check. Kisha nitaibonyeza hapa, itafunguka hii website, nadhani umeiona. Baada ya hapo nitaingiza hizi serial number. Serial number nitabonyeza hapo, nitazipaste hapa. Umeona IMEI check, nitazipaste hapa, zitakaa namna hii. Nadhani umeziona hizo ni IMEI ambazo nimezipata kule, nakwambia all brand and device supported including Apple. Umeona hii hapa ni simu za brand zote zipo humu ndani. Umeona? Sawa. Moja kwa moja utabonyeza hapa check IMEI. Hapa hebu turudi kwanza kwa nyuma, IMEI check inakwambia ni free IMEI check. Umeona, verify the authenticity of your devices. Umeona? Kwa hiyo hapo unaweza ukapata kama simu, mfano IMEI inasaidia kujua kama hii simu imelokiwa, kama hii simu warranty yake bado ipo, modeli yake, umeona kila kitu. Mimi hapa nitabonyeza check IMEI.
Umeiona? Nitabonyeza check IMEI, itaniletea hivi. Sasa hapa inakuletea hii kwa ajili ya kupunguza maroboti, watakwambia gusa ngazi. Moja kwa moja nitagusa hizi ngazi. Mbona unaweza ukaletea tofauti, lakini utasoma hapo. Umeona select all square with stair, yani vyumba vyote ambavyo vina ngazi. Mimi nitagusa hiki nacho kina ngazi na hiki kina ngazi kidogo. Hapa hiki kina ngazi pia, hiki kina ngazi, hiki kina ngazi, hiki huko hakina. Baada hapo nitabonyeza next. Italeta nyingine, itaniambia select picha zote ambazo zina pikipiki. Mimi nitabonyeza hii ina pikipiki, hii ina tairi, hii hapa, hii hapa, hii, hii, hii. Umeona? Baada hapo nitabonyeza next. Itaniletea nyingine traffic light, nibonyeze. Basi mimi nitabonyeza tena hivi. Yote hiyo wanafanya kwa ajili ya usalama. Wataniambia next. Wataniambia tena bonyeza traffic ambazo zina taa, vyumba vyote ambavyo vina taa. Mimi nitabonyeza hiki, nitabonyeza hiki, nitabonyeza hiki, nitabonyeza hiki, nitabonyeza na hiki. Nitapiga next. Wataniambia bonyeza vyote ambavyo vina pikipiki, nitabonyeza hapa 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 hapa. Nitabonyeza verify. Wataniambia bonyeza buses, nitabonyeza hapa vyote vya basi. Alafu nitabonyeza verify next. Wataniambia stairs, nitabonyeza hivi vyote, maana hizi ni ngazi, nitapiga next. Motorcycle hii hapa, nitabonyeza vinne, nitapiga next. Pikipiki nitabonyeza tena hivi. Hii inaletaga hivi vingi kwa sababu ya usalama wao binafsi. Umeona yote itakuwa imekubali, itajilodi. Ikishajilodi italeta pap success. Model info itasema hii simu ni Samsung Galaxy A56 5G Black. Ni kweli AFB, umeona hiyo hapo, item IMEI hiyo hapo, serial namba yangu hiyo hapo ya hiki kifaa, na ni kweli ukiangalia na kule ukilinganisha ni sahihi. Model number hii hapo 56 hiyo hapo. Itakwambia warranty status ni active, umeona. Warranty inaisha lini? Itaisha tarehe 13 mwezi wa 8 2027. Ni kweli kabisa. Production location ni Korea, kweli imetengenezwa Korea moja kwa moja. Imetengenezwa tarehe ngapi? Imetengenezwa tarehe 13 mwezi wa 8 2025. Umeona? Yaani haina shida kabisa kweli, nakwambia imetengenezwa tarehe 13 mwezi wa 8 2025. Kwa hiyo wametoa miaka miwili ya warranty kuisha. Kwa warranty itaisha tarehe 13 mwezi wa 8 2027. Country haijawekwa. Carrier factory unlocked, yani inamaanisha yenyewe haijalokiwa na mtandao wa simu wowote, yenyewe ipo locked. Umeona? Ipo unlocked, yani haijalokiwa, inatumia mtandao wowote ule, na taarifa zake zote hizi hapo zipo. Kwa hiyo inakusaidia moja kwa moja kujua taarifa zako zote za simu mpaka warranty itakapoisha. Hiyo ndo faida ya kuwa na IMEI na kuifahamu IMEI yako. Usiache kusubscribe, video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana sana sana.